Rakatara baba baba, moto wake, moto wake wataalamu wote, moto wake Ruiru, moto wake Kenya, moto wake Kiambu, na wafuata leo kwenye majumba zao, kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, na wakamata leo kwenye mkono wa chuma, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza. Wanawake wachawi, wanaume wachawi, vijana wachawi, watoto wachawi, sambaratika wote, sambaratika, sambaratika, sambaratika. Shakatara boboboshaika nama. Kwa jina la Yesu, kila mtu sema amen. Msalimie aliye karibu na mwambie karibu kwenye ibada leo, katika jina la Yesu. Alafu tafuta mahali pazuri ukae. Salimia mwingine, hey, mbona hujasalimia ambao hujawahi kusalimia? Nenda karibu naye mwambie karibu kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sasa tafuta nafasi nzuri ukae, chukua Biblia yako kama uko na kalamu na notebook, ujitenge sasa uandike vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Ya kupiga majeshi. Na leo wamepigwa, wamepigwa. Mpe Bwana kelele za shangwe kwenye nyumba ya ufufuo. Amen, amen. Leo nataka niongee kuhusu kukata kamba za mashetani. Kukata kamba za mashetani. Tangu jana usiku nimekuwa nikiwaza hivi naongea nini kwanza. Nikaa nawaza tena na tena. Nashangaa asubuhi kinachoniamsha kuomba leo ni kuamka kukata kata kamba ambazo zimefunga watu, na ninajua ya kwamba leo Mungu ana mpango mzuri. Amen. Mwambie aliye karibu na wewe, Mungu ana neno lako leo. Mwambie wewe, Mungu ana neno na wewe. Kwa hivyo leo nataka niongee kuhusu kukata kamba za mashetani. Hakika neno kamba limeandikwa kwenye Biblia mara 74. Neno kamba lenyewe tu kwa plural ama kwa singular, maana kwa wingi ama kwa umoja. Maana kamba hakuna makamba, kuna kamba tu. Zinaweza kuwa kamba nyingi ama kamba moja, lakini limeandikwa mara 74. Na wewe utakuwa mtu wa ajabu sana asiyeeleweka kama neno ambalo limeandikwa mara hiyo hiyo mara mengi hivyo hulichukulii maanani ama hulichukulii serious. Manake nini? Ukifuatilia kama neno kuzaliwa mara ya pili, ukisoma kwenye Biblia limeandikwa tu mara moja, lakini maandiko inasema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, maandiko inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Unaona, huyo ni Mungu anasema kwa kuwa wewe umekataa maarifa yangu. Najua watu wengi wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maanake nini? Wanapewa maarifa lakini wanaikataa. Naye Mungu anasema kwa sababu umekataa maarifa yangu, na mimi nimekukataa uwe kuhani wangu. Kwa hivyo Mungu anataka tukubali maarifa ambao inatoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia imeandikwa watu wangu, tunaona inaenda kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndio watu wanaangamia ovyo ovyo. Unaambia watu shetani ni roho, hawakuelewi. Ukiwaambia shetani ana uwezo wa kuvaa maumbo, hawakuelewi. Juu jana nikawa nimekaa kikao na mtoto wangu mmoja, akawa ananielezea vitu vya ajabu sana. Akaniambia kuna siku alikuwa na ndoto. Ndoto ile ilikuwa ndoto ya ajabu kweli. Akaniambia, mama, unajua shetani anaweza akakutokea kama kijana mdogo. Nikamwambia yeye, mimi najua. Akaniambia mimi nilishangaa shetani mwenyewe alinitokea kama mtu. Amepiga Nikamuuliza, ulijuaje ni shetani? Akaniambia alianza kunielezea vitu ambao alikuwa anazikuta kuanzia 1700, akawa anamuelezea event na issue vile zilifanyika mpaka wa leo. Na kijana ananiambia, huyu mtoto ananiambia kila saa akiniambia, nilikuwa najipata nimefika kwenye hiyo time. Naanza kuona zile vitu ananielezea ni kana kwamba ni kweli. Of course kuna woga wake, kwa sababu baadaye lazima umsaidie yule mtoto, umwambie ukiona vitu kama hizo uombe namna hii ndio isikurudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata nikamuuliza, ulijuaje ya kwamba sio pepo, sio jini, ni shetani? Akaniambia nilimwambia prove to me kama wewe ni shetani kulingana na neno la Mungu. Akaniambia alianza kuvaa maumbo. Umbo lile linakuja kwenye kichwa ya huyu mtoto ndio alikuwa anavaa. Akiwaza ili sura anakuwa vile vile. Kwa hiyo nataka kukwambia hivi, sitaki kukuweka woga, but I want to tell you ya kwamba ukisikia shetani ni roho, anaweza, roho inaweza ikavaa maumbo. Inaweza ikavaa umbo la nazi, inaweza ikavaa umbo la kijana mdogo, kama vile tulifundishwa na baba yetu Askofu Gwajima kuhusu kijana mtanashati wa miaka 18 hadi 25. Unakutana na yeye kwenye matatu, anakuwa very kind, very kind, huwezi ukaimagine. Mpaka yani yeye anakuamkua kwenye kiti, anakwambia jamani mama, naona kama umechoka sana, naona umetoka safari ya mbali, naomba upumzike. Na nyinyi mnajua kwa siku hizi watu hata hawamkii wengine gari kwa viti. Imepata mtu amekang'ania pale, anaweza kuwa na mizigo yake, ama ni mama mzee ama ni baba mzee, lakini hakuna mtu wa kukuhurumia. Lakini yule atakuhurumia mpaka utasikia ana huruma ya kipekee. Ukimwambia jamani, hata ukitaka kulipia nauli atakulipia. Ukimwambia jamani, vile tumefika, atakuwa mkaidi kwako zaidi. Hata mkifika tu atajionyesha anataka kukusaidia namna fulani. Ukitaka kuelekeza mahali fulani atakupeleka. Ukitaka hata akubebee mzigo atakubebea. Lakini ni shetani yule yule. Ndio maandiko inasema ya kwamba no wonder he comes like an angel of light, but he's an angel of darkness. Maanake anakutokea unafikiria ni malaika wa nuru, lakini kumbe ni malaika wa giza. Kwa hivyo nataka sasa twende kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sasa, nataka niongee mambo machache mno leo kwa sababu ya muda wetu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sasa, fungua Biblia yako, kitabu cha Waamuzi, Judges, wale ambao wana shida ya kuelewa Waamuzi ndio nini, Judges chapter 13 na mstari wa 24. Nitasoma maandiko machache machache ili tuweze kusonga pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka ujue kwamba shetani kupitia wakala wake huwa anatumia. Shetani kama yeye hawezi, hana uwezo wa kukufunga, lakini anaweza akatumia wakala wake kuitenda kazi yake, ambao ni mapepo, ambao ni mashetani, ili kufunga maisha ya watu wasiweze kufika kwenye hatima yao. Kwa hivyo sasa ukiangalia kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 24, tunataka tujifunze na mtu ambao naye alikuwa amekaa kwenye hali ya kufungwa na kamba. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Huyu ni Samsoni ambaye amezaliwa na baba na mama. Ndio unaona maandiko inasema mwanamke akamzaa, maanake sio mtu ambao ni wa kipekee. Amezaliwa na mama kama vile wewe ulizaliwa na mama. Na mtoto huyu akakuwa na Bwana akambarikia. Kama na wewe vile ulizaliwa na baba na mama na Bwana akakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Sasa tukienda pia hiyo kitabu ya Waamuzi 15 sasa. 15 na mstari wa 13. 15 na mstari wa 13.
Judges 15 and verse 13. Maandiko inasema, lakini tutakufunga sana. Nani anaambiwa atafungwa sana? Ukisoma hapo mbele utapata Samsoni sasa amepata mwanamke mmoja, amependana na yeye. Huyu mwanamke anaitwa Delila. Alipopendana naye akasema yeye anataka kukaa na yeye sasa. Wameanza kuishi pamoja, lakini ikafika mahali kumbe huyu ni hila. Huyu ametumwa na Wafilisti ili aweze kuwakamatia Samsoni na kuwafungia yeye ili waweze kumtesa. Kwa hivyo ukisoma huko mbeleni utapata ya kwamba tayari Delila hajakuja kwa Samsoni bila kusudi. Amekuja kwa Samsoni na kusudi fulani la kumfunga. Nataka jioni ya leo ujiulize, ni kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako akiwa na nia mbaya? Kwa sababu maisha yako iko vile ilivyo, kwa sababu kuna mtu fulani ulikutana na yeye, pengine kwenye biashara, pengine kwenye uchumba, pengine kwenye safari zako, na tangu siku hiyo matatizo yako yakaanza. Maanake nini ilifanyika? Kamba zako sasa za mateso, kamba zako sasa za magonjwa, kamba zako sasa za umaskini zilianzia pale. Sasa tunataka tuone nini kilimfanyikia Samsoni. Maandiko inasema wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana, sio kidogo. Anaambiwa tutakufunga sana Samsoni na kukutia katika mikono yao ya akina Wafilisti, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Ukiangalia Samsoni hapa anafungwa, anaambiwa hafichwi. For your information, shetani hatawahi kukuficha kazi yake. Mission ya shetani ni wazi. John chapter 10 verse 10. Kazi yake ni kuua, kuchinja na kuangamiza. Lakini kila wakati akija kwako, atakuja kana kwamba anakuja na uzuri fulani. Delila alipokuja kwa Samsoni, alikuja kama mpenzi mzuri, alikuja kama wa kukaa na yeye, kama mke mzuri. Lakini tunaona amekuja na kusudi ambayo ametumwa na Wafilisti ambao ni la kumfunga. Na ndio unaona wakati anamwambia Samsoni kusudi lile hamfichi, anamwambia sikiza Samsoni, tutakufunga sana, sio kidogo. Na nataka nikwambie, shetani will always tell you that nitakutesa sana wewe. Sasa ni wewe uamue upeleke kichwa chako uteswe ama usipeleke. Lakini Samsoni hapa anaambiwa tutakufunga sana. Aha, alafu anarudi anaambiwa na kukutia katika mikono yao, maanake mikono ya Wafilisti, ili wakutese, lakini hawatakuua. Kumbe adui anaweza akakutesa lakini asikuue. Ndio unaona kuna watu wengi wako na mashida kibao ili hawafi. Mimi kama wakati nilikuwa nasoma hii andiko lilinishangaza, likanikumbusha kitu moja ambao my own mother nilisikia akiniambia. Wengi wanamjua, ashatembea hapa wakati moja. Mamangu alikuja siku moja, siku zile za mbele mbele tulikuwa na shida mingi sana, tulikuwa tunakaa Githurai. Na akaa anaona mpaka chakula ni shida yani. Siku moja, siku hizo alikuwa amekuja kututembelea akiwa na kundi la wamama wenzake. Kwa hivyo mamangu alisikia vibaya sana kuona kwanza pale naishi. Kwa hiyo plot ilikuwa chafu sana kwa sababu mwenyewe alikuwa ameiachilia. Kwa hivyo mamangu akaniambia, sasa sikiza, nikiondoka nataka ujue sitawahi rudi hapa tena. Nikataka kujua amesema hivyo kwa nini. Akaniambia kwa sababu ya shida ile nimeona kwa hii plot. Shida ile nimeona mko nazo, nimeassociate zote na plot hii. Akaondoka. Bali nikaa nataka kujua shida ni nini. But after that kweli hakurudi. Mpaka tukahama tukakaa zaidi ndio mama alikuja. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati alikuja kupiga magoti kuitisha pole. Najua wengi hawajasikia kama hiyo. Ila alikuja kuitisha pole, akasema nimeona mkono Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya yote nataka nikwambie hata wewe hali yako.
Sio permanent, tutatoka kwa jina la Yesu. Lakini akaniambia baadaye, akaniambia wacha nikwambie mtoto wangu, shida inaweza ikakutesa, shida kutesa, ila haiwezi ikakuua. That is what the devil does. Kazi ya shetani ni kumake sure amekutesa, amekutesa, magonjwa, balaa, mikosi, magonjwa. Unatoka kwenye dhiki unaingia kwenye balaa, unatoka kwenye balaa unaingia kwenye matatizo ya ndoa, unatoka kwenye matatizo ya ndoa unaingia kwenye matatizo ya fedha, unatoka kwenye matatizo ya fedha unaingia kwenye aibu ya kukopa. Maanake nini? Ni shida zinazunguka. Ukitoka kwenye hali ya shida unaingia kwa hii, hii ikiisha inaenda hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anatumia kamba ambao ni mashetani, ambao ni mapepo, ili wafunge maisha yako usiweze kuchukua hatua kuenda mbele. Kwa hivyo sasa tunaona wanamwambia Samsoni ya kwamba tutakufunga na kamba mbili mpya. Kamba hizi mbili mpya ni kamba mbili ambao moja ni mauti, ingine ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ni mauti na ingine ni kifo. Maanake yani ni kamba ambao kazi yake ni kukutesa tu. Yani ni kuzimu na mauti. Sio mauti na kifo, ni kuzimu na mauti. Kazi ya kuzimu ni kutesa. Wakati nilifundisha kuhusu kuzimu ipo, tulijifunza vitu vingi, tukaona ni shimo lisilokuwa na mwisho, tukaona ni shimo la mateso, tukaona ni shimo ambao limejaa giza. Maanake nini? Kuzimu ni mateso tupu. Kamba hizi mbili ni mateso, kamba hizi mbili ni huzuni. Ndio unaona naongea hapa, lakini kuna mtu ndani yake moyo wake umejaa huzuni. Ukijaribu kumsmailia unaona anasmile nje, lakini ndani moyo umejaa huzuni. Unamuuliza ulikosewa na nani? Hajui. Umepigwa? Hapana. Umekula? Hapana. Lakini shetani amemake sure amemfunga na kamba ya huzuni. Lakini Mungu wa mbinguni ashukuriwe, kwa sababu kamba zote ambazo zimefunga maisha yako, iwe kamba za mauti, iwe kamba za kuzimu, leo lazima ziachiwe katika jina la Yesu Kristo. Tukiangalia pia, Mungu atanisaidia leo kwa sababu ya muda. Kitabu cha Waamuzi hiyo hiyo 15 mstari wa 14. Mstari wa 14, Waamuzi hiyo hiyo 15 mstari wa 14 imeandikwa, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele. Walipokutana naye ndipo Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Unaona, huyu ni Samsoni, kweli walimfunga na zile kamba, lakini Roho wa Bwana alipomjilia zile kamba zikawa kama kitani, zikakatika katika kwenye mikono yake. Na jioni ya leo ninamuona Roho Mtakatifu akikujilia na kamba zote ulizofungwa tangu utotoni, tangu tumboni, leo yeyuka mbele ya Bwana Yesu, ziwe kama kitani, ziwe kamba za umaskini, kamba za mateso, kamba kwenye biashara, leo ziyeyuke kama kitani kwa jina la Yesu Kristo. Tuangalie pia Waamuzi 16 tena. 16 sasa. Judges 16 na kuanzia mstari, nitarukaruka leo kwa sababu ya muda. Tuangalie mstari wa 8 mpaka 9. Nafikiri nianze mstari wa 7, mstari wa 7 ndio nieleweke vizuri. Mstari wa 7 nitaenda mpaka mstari hapo wa 12, alafu nitaruka mpaka mahali pengine hapo. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba bichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Unaona, huyu ni Samsoni, bado kamba zimeyeyuka, lakini shetani ni bwana jela. Shetani ni bwana jela, hata waacha mateka waende huru. Unatoka kwenye hali moja ya dhiki, ukifikiria ndio nimekuwa huru, umelegea kwenda kanisani, sasa anarudi tena na kamba ya aina Ndio unaona maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 11, maandiko inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, sio silaha nusu. Ili uweze kushinda hii vita, lazima uvae silaha zote za Mungu. Na kwa nini wakati mwingine watu husikia kama wanachoka? Ni kwa sababu hawajajua wako kwenye mashindano. Maisha ya wokovu ni maisha ya mashindano, ndugu yangu. Maisha ya wokovu sio maisha ya lala. Hakuna kitu kama hiyo. Ati sasa nimeshapigana, nimeshinda, sasa nikuje mikono niweke, nitandike miguu nilale. Hamna. Thubutu tu. Ni siku hiyo tu, kesho yake wamepanga jama ingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niwaambie mimi nilikuwa nafikiria vita viko Kenya. Niliwaza vita viko Ruiru tu. Mpaka nimeenda nje. Tumefika Uganda. Na wale walitukaribisha walikuwa wako tayari, mpaka wameambia Bishop, tuko na watu tumeandaa. Tuko na watu. Mmoja alisema niko na watu Kampala vikundi viwili. Hata hatukumuona na macho. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika pale, anatupigia simu anatuambia kujeni mahali fulani. Saa hiyo tuko kwa jamu. Na kule tumelala, mimi mwenyewe nimeibiwa 2000 ya Kenya. Tukiwa na mkurugenzi wa elimu sera, naye ameibiwa 1400. Tuliibiwa. Mpaka tunashindwa hii ni maisha gani? Na anayetuibia anajiita ni pasta. Nikamwambia na walaani, akaniambia tafadhali mtumishi wa Mungu usitulaani, niachie hili jambo nitalitafuta kwa Bwana. Namuuliza kwa Bwana yupi? Na shangaa tunaondoka, yule ambaye alikuwa ametubeba naye akaunisho, anatuambia pale nilikaa kwa kiti, niliangalia kwa ukuta, mimi niliona ile picha ilikuwa na wamama wamebeba vitu kwa vichwa. Tukamwambia yes, tuliona. Akatwambia nilikaa pale nikaona hizo picha ghafla zimebadilika mchana nikaona zimepotea. Nafikiria ni macho yangu ina shida, nafungua fungua wazi. Nikamuuliza halafu nikaona zote zimegeuka zikawa machitu, naona inanikujia nyeusi, na tuko pale hatuoni sisi. Nikafikiria ni yako na shida. Mwenzake naye akatwambia wacha hiyo, mimi tulipokaa hapa jana usiku tulipokaribishwa, hiyo ndio shida moja ilinipata mpaka nilikuwa naogopa kulala. Kajua nikamwambia lakini si niliwaambia tukifika pale, mlipoingia pale mliona nini kwa ukuta? Nikamwambia ni wapi mlienda mkapata picha za vichwa vya simba tupu vimehangiwa pale na pande hii wamehangi nyoka. Ushawahi ona? Nikamwambia ndio hivyo sasa. Na mnakaribishwa hapo. Manake mmewekwa pale mfungwe, hamwezi enda.
Kuzimu yenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulienda Rwanda bila utaratibu yani. Nakwambia leo ukifikiria huku kwetu Kenya ndio tu kuna shida. Yaani kuna shida yani. Dunia ina shida kufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani ana uwezo wa kufunga. Kwa hivyo wewe kama unaomba kidogo alafu unasema nilipata ushindi. Wakati tulikuwa na mfungo wa siku 7 hapa, mama alisema tufunge kabu, tulipata ushindi, sasa ndio hivyo. Unawekewa mark timing. Mark timing. Huyu nani Samsoni alipoambiwa tukufunge, baadaye Roho wa Bwana alimjilia. Akafanya hivi kana kwamba ni kawaida, kamba zikawa kama kitani zikayeyuka, akawa huru tena. Haikutosha, tunaona sasa wakamwambia tena, anaulizwa Samsoni, wewe mbona ulinidanganya? Ulisema nguvu ziko wapi?
Kuna ushindi kwa damu ya Yesu upo, lakini ule ushindi lazima utafute, uwapige wanaokufuatia, uwasambaratishe, hakika wataachia kwa jina la Yesu. Maandiko inasema hivi, akaulizwa, akawaambia, wakinifunga kwa kamba bichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Lakini ukifuatilia utapata mstari wa 8, ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba. Unaona, wanaofunga hata hawako mbali, wako tu next. Wanaokufunga wewe usifikirie wako Italy. Ukifikiria wako ng'ambo ndio umepotea. Gladys, kile kinakufunga sio watu wa Ulaya, hata hawana shughuli na wewe. Anayekufunga yuko karibu na wewe, hata kazini wapo. Unafanya kazi na mtu wa biashara, uko hapa yuko hapa, lakini yeye ndiye anafunika biashara yako, lakini uko pale unafikiria ni ndugu, kumbe mchawi yule. Unaweka miwa pale na yeye yuko na zake pale, ukicheza cheza akienda anasema tengenezea mimi ifunikwe. Watu wakipita pale hawaoni miwa, wanaona unauza kuni. Hapo unasema miwa shilingi 10, wako wapi wanunue kuni? Kwa hivyo lazima upigane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona nampenda Shepherd wetu anasema kila saa, kila saa lazima tupigane ndio tupate mshindi kwa jina la Yesu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wameleta sasa kamba. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani, sio cha nje, cha nje. Chumba cha ndani bwana. Shepherd, mama ameweka adui zako, sio wake. Chumba cha ndani ule unalalanga, wanakaa pale. Laini ni wait. Wanangojea wakufunge wewe. Kwa hiyo tunaona wako pale wamekaa chumba cha ndani wakimuotea. Manake wanamnyemelea, wanasema tunangojea tuone kile atafanya. Tunataka tusikie siri ziko wapi. Aliposema mkinifunga na hizi kamba itakuwa hivi, wakakimbiza kamba. Amesema hivi. Manake kamba ambao unafungwa nazo hazitolewi bali ziko tu hapo. Wanayekuotea wako pale wanangojea. Waoteaji wanakaanga langoni, wanangojea siri ambao utazisema kuhusu udhaifu wa biashara yako, kuhusu udhaifu wa biashara yako, kuhusu udhaifu wa maisha yako, ndio waweze kukufunga. Lazima tuwashambulie mahali popote walipo, iwe kwenye mashimo, iwe kwenye jirani, mahali popote walipo, lazima tuwapige, lazima tuwateketeze katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pia hiyo hiyo mstari wa 12. Nataka niruke mstari wa 12. Mstari wa 12. Basi Delila akatoa kamba mpya, akamfunga nazo, akamwambia Wafilisti wanakuja.
Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba naye akazikata
cha ndani, akazitupa kutoka mkononi kama uzi.
mwake Unaona, tunaona wanakaa, ameletewa kamba tena amezikata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiangalia hiyo hiyo maandiko, twende mpaka mstari mwingine hapo wa 20. Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Mstari wa 20. Nianze 19 ndio niende mpaka 22. Naye akamlaza usingizini magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Unaona sasa hapo mbele ameshasema siri ya shida yake, siri ya nguvu zake. Ndio adui aweze kukufunga, lazima uwe umetoa siri. Aidha siri iko kwenye mdomo ama siri iko mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni kwa kinywa chake akasema siri yangu ni kwamba mimi mtu akininyoa nywele hii tu nitakuwa mtu wa kawaida. Utaweza ukaninyoa tu ninaisha hivyo hivyo. Na kweli maandiko inasema amelazwa magotini. Magotini ukilazwa huamkangi. Mtu ambaye anataka kukulaza, anataka kukuharibia, hata hakuwekangi bali, anakuweka karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri uwe makini na mtu ambaye anajaribu kukuleta karibu. Si tulipoenda kule Uganda kuna mambo tuliletwa karibu kweli. Tuliletwa karibu mpaka kila mtu akawa hakuna mtu ako na maswali. Mpaka tunaambiwa, "Oh, I miss you so much." Na anayewaambia amewamiss hamjawahi muona. Sema, "Oh, nawapenda sana." Hamjawahi muona. Mpaka kila mtu akatulia. Lakini mimi nikaambia wale walikuwa karibu na mimi, nikaambia hii ni hila. Hii msipokuwa makini mtaliwa hapa. Na kweli tuliliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Samsoni sasa amelazwa usingizini magotini, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Tunaona sasa amenyolewa, amesema siri. The devil will always want to know where your strength is. Hata kwenye maisha yako, kama nguvu zako ziko kwenye pesa, that's where the devil will fight you. Kama nguvu zako ziko kwenye mume wako ama kwenye mke wako, shetani halali akikutafuta. Kwa hivyo lazima tujenge nguvu zetu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na usipojenga pale, shetani atamake sure hata kwenye neno la Mungu atakuwekea usingizi. Kila ukichukua Biblia unaanza kusikia kama ni lala pale, ndio umelala. Kuna watu hapa akichukua Biblia isi atakamaliza 2 minutes. Anaenda hivi, ndio amelala. Lakini muwekee muziki wa kila aina, hata lala. Ila neno la Mungu balaa kabisa. Yaani ukitaka watu wengi kuwalaza, wape Biblia. Mwambie sasa leo soma chapter hii. Hata kama ameamka saa 5 na alilala 6 in the evening. Umpe Biblia, ameamka saa hiyo saa 5, utampata tena ndio huyo. Mpaka anaota. Kwa nini? Shetani anajua ukifanikiwa kulijua neno la Mungu pale utaenda mbali. Kwa hiyo shetani ana make sure anatumia wakala wake kukufunga. Kwa hivyo tunaona Samsoni akafungwa na kamba, baadaye akanyolewa nywele, akamaliziwa na kung'olewa macho. Baadaye ukifuatilia alienda kufa pamoja na Wafilisti. Ni kweli, kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema, aliua watu wengi kuliko yale wale aliua kwenye maisha yake, lakini alikufa kabla ya wakati, sio kwa sababu Mungu hakuwa anampenda, ni kwa sababu alikubali kufungwa. Na wewe kwa jina la Yesu lazima usimame kwenye neno la Mungu, useme wote ambao wanafunga maisha yangu ili nife maskini, ili nife na mateso, na wafyeka na wapiga na waangamiza kwa jina la Yesu. Najua kitu moja nikakuja kugundua, maskini wengi hufa mapema sana. Watu wengi hukufa mapema. Kwa nini? Kwa sababu shetani ametumia kamba akakufunga na magonjwa, akakufunga na madhaifu. Ukitaka chakula nzuri huwezi. Hata hapa kuna watu wanafikiria saa hii nitakula nini sasa. Akipiga hesabu ya ile pesa ako nayo mfukoni anaona haitoshi. Maanake shetani amekunasa pale. Inakuwa kamba pale ya kukufunga ili usiende, usiweze kuishi miaka mingi. Sababu kama huwezi ukapata chakula enough kwa mwili, inamaanisha mwili wako unadhoofika. Huwezi ukapata matibabu mazuri ya kuenda kutibiwa hospitali nzuri ukiwa na shida. Maanake nini? Shetani anachukua opportunity, anakufunga pale ili ufe haraka. Lakini jioni ya leo nina habari njema kwako kukwambia kamba zote ambazo shetani ametufunga nazo lazima ziyeyuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka sasa niruke twende kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli, Samueli wa pili. Second Samuel 17. Samueli wa pili 17 na mstari wa 5 mpaka 7, mstari wa 11 hadi 13. Ninasoma maandiko machache. Huyu ni mtu mwingine ambao tunajifunza na yeye, ambao pia aliongea kuhusu kamba. Tunajua kuhusu mfalme Daudi na vile alikuwa na kijana mmoja anaitwa Absalomu. Huyu mwanawe akataka kupinga ufalme wa Daudi Ili yeye mwenyewe awe mfalme kwa niaba ya Daudi. Lakini kukatokea mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa mshauri wa Daudi, ambao maandiko inasema alikuwa akishauri kana kwamba Mungu mwenyewe ameshauri. Na kwa hivyo wakapanga kambi. Ahithofeli akakuwa wa kambi moja na Absalomu. Hapo mbele ukisoma, ukianzia mstari wa kwanza, wale ambao watapata muda ningeomba wasome wakati wao, utapata Absalomu aliuliza ushauri vile watakavyofanya ili waweze kumuondoa Daudi kwenye ufalme. Lakini pia ushauri wa Ahithofeli haukukubalika, hata ingawa ulikuwa very accurate. Lakini Absalomu akaona vyema amuite mtu mwingine ambao alikuwa mwanajeshi pia wa Daudi, ambao alikuwa anaitwa Hushai. Sasa tukiangalia maandiko hapa kwenye kitabu cha Samueli wa pili 17 mstari wa 5, tutaona alisema nini ushauri wake. Maandiko inasema ndipo Absalomu akasema, basi muiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Ukisoma hapo mbele utasikia alisema nini. Ahithofeli alikuwa anasema Daudi kuna wakati huwa amechoka, na akiwa amechoka huwa halali pamoja na wenzake, huwa analala kando. Akasema tunaweza tukamwendea tukamshambulia akiwa peke yake wakati amechoka, na tutaweza kummalizia. Sasa ushauri ule ulikuwa very accurate, na kwa sababu Hushai alikuwa pande ya Daudi, amekuja hapo kama spy kujua kitakachofanyika ili atoe ushauri ambao utasaidia pande ya Daudi, ndio Daudi aendelee kuwa mfalme, naye akapewa ruhusa kutoa ushauri wake. Alikuja akajifanya hata yeye wako pamoja na Absalomu, na akaona ile shaka na kwamba anataka kweli Absalomu awe mfalme kwa niaba ya Daudi. Sasa naye alitoa ushauri wake. Maandiko inasema basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Sasa Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili alilotoa Ahithofeli si jema wakati huu. Maanake anajaribu hiyo ni kweli, lakini kwa sasa hivi sio jema. Akamwambia Hushai. Hushai akafuliza kusema, wamjua baba yako na watu wake ya kuwa ni watu mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, na tangaza kuanzia leo uwe mtu wa vita katika jina la Yesu. Uwe mtu wa vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaona maandiko inasema Hushai anaendelea kusema ya kwamba Daudi mwenyewe hatalala pamoja na watu wake. Tunaendelea sasa mstari wa 11. Mstari wa 11. Nimesema nitarukaruka, ningetaka wakati wako usome hiyo ingine. Maandiko inasema kwa hiyo shauri langu ni hili. Sasa Hushai anatoa ushauri sasa. Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba wakusanyike kwako kama mchanga wa bahari kwa wingi, na wewe uende vitani mwenyewe. Hivyo tutamfikia mahali popote atakapoonekana na kumwangukia kama vile umande uangukavyo juu ya nchi, wala hautaacha hata mmoja wao, yeye na watu wote walio pamoja naye. Aha. Tena mstari wa 13, tena ikiwa amejitia katika mji wao wote, basi Israeli wote wataleta kamba na kuuendea mji ule, nasi tutaukokota. Sema tutaukokota. Basi tutaukokota mpaka mtoni, wala halitaonekana huko hata jiwe ndogo moja la mawe yake. Tunaona hapa kamba inasemekana itatumika, lakini kamba hili kwenye ushauri huu inasemekana kamba hili likishaletwa, kazi yake ni kufunga, litafunga mji. Kumbe kamba inaweza ikatumika Utashangaa kila mtu ako na kakibanda ya mboga. Lakini ukitoka hapa uende mahali kama Kileleshwa, utashangaa ndio upate kibanda ya mboga lazima utembee mbali. Jiulize, kwa nini hapa lazima kuwe na kibanda? Jirani ana kibanda ya carrot, mwingine ako na kibanda ya sukuma za 20, mwingine hata kama ungekuwa na kibanda angalau ya 10,000 ingekuwa ina make sense. Lakini tu vibanda tuote tunatoshana. Unaenda kwa huyu unapata ameweka machungwa 4 na sukuma za 50. Ukienda hapo upeane 50 umenunua kila kitu. Lakini ukimuuliza wewe uko sawa, yaani hastuki, yaani anaona kama ni kawaida. Manake nini? Kijiji kimefungwa na kamba. Lakini leo lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho tukatakate kila kamba ambazo zimefunga. Familia inaweza ikafungwa na kamba. Ukaona watu wanakaa kama kwamba wako vizuri, lakini kumbe wamefungwa. Ukienda Rwanda kwa sababu ya ile genocide, mioyo imefungwa na uchungu. Unaona watu wanacheka, lakini wote wamefungwa na kamba moja, kamba ya uchungu. Huyu ana maumivu na mwingine akisikia Mhutu anaongea na yeye ni Mtutsi, anaanza kusikia maumivu, anawisha angekuwepo. Unakaa kanisani unasikia tension. Kwa nini? Nchi imefungwa na kamba ya uchungu. Wengine ukienda kuna vijiji wamefungwa na kamba ya umaskini. Unaenda mahali unapata wote wako na biashara zinafanana, hakuna mtu anaweza akakopesha mwingine. Na biashara yangu inaenda chini, ningetaka mkopo angalau wa 5,000 ndio niweze kuinuka, lakini kwa sababu wote wamefungwa na kamba inafanana, hakuna anaweza akainua watu. Familia iko na walimu tupu. Unangojea uone ni mwalimu angalau wa university, hakuna. Ni walimu wa primary kuanzia mkubwa mpaka wa mwisho. Na unasikia watu wanaambiwa ni vizuri mlisoma angalau mpate kazi. Jiulize, kazi gani hii? Yaani kazi yenyewe haiwezi ikasaidia. Mama ni mgonjwa, hawezi akapelekwa hospitali, wote wanalia, hakuna pesa, oh, hatujalipwa, hatujalipwa. Maanake nini? Kamba imetumika ikafunga watu, na kamba hiyo wote wakawa na matatizo inafanana. Lakini leo lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tuingie huko kwa damu ya mwana kondoo. Mashetani walioingia wakageuka na kuwa kamba, kwa sababu mashetani wana uwezo wa kugeuka wakavaa sura ya kamba. Wewe ukafikiria ni kawaida kula sukuma kuanzia Monday mpaka Monday. Sio kawaida bwana. Ungepewa nyama ungekula? Mpaka wengine wamegeuka akasema, unajua sisi hatukulangi chakula fulani. Nani alikwambia? Waletee maharagwe na spaghetti watakula. Ni vile haipo. Atakwambia budget haiwezi. Sisi tulienda mahali, yaani unakula viazi bwana. Monday viazi, Tuesday tukasema hakuna, hii sio yetu. Tukaingia dukani tukanunua nyama na mchele. Kasema hapa sisi hatukubali kufungwa hii. Tumekataa. Tunafikiria hawakulangi, tukashangaa. Wawili kabla wamalizie, na ni sisi wenzetu wakiingia wakapata hakuna nyama, wamebakishiwa supu. Supu na viazi. Nikauliza yeye, kumbe hata mnakulanga nyama eh? Ambia yeye, si ndio? Kumbe ni vile hasipo. Yaani kule mpaka upate mbuche lazima utoke hapa uende mpaka karibu Roysambu kutafuta mbuche. Maanake wengine wamefungwa na kamba moja ambayo inasema kuleni viazi, ukisikia njaa sana kula dagaa. Lazima ufike mahali useme nakataa, hii sio maisha kwa jina la Yesu. Maana sio ya kwako. Maandiko inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Lazima ufike mahali useme hakuna. Kama sisi wote tumeinamishwa tunakataa, wainamishwa mimi siinamishi, nakataa kwa jina la Yesu. Unakumbuka juzi nilikuwa na shida, nilipoenda huko nikawa na tatizo, nikasema hakuna. Tukaishughulikia kidogo hapo na nao. Baadaye nimerudi, shida imeisha. Nimeamka jana nikasikia, mbona nasikia kama maumivu kwenye mguu mmoja. Nikasema hakuna. Iliisha, lakini nasikia maumivu. Nikasema sasa sikiza, mimi sitashughulika na mapando, nashughulika na mwenye kupanda. Na jioni ya leo tunataka tushughulike na aliyefunga maisha yetu, aliyefunga familia, maana yupo Kristo. Yaani mimi nilisema sishughuliki na kamba tena. Nikaamka jana usiku nikasema sasa sikiza shetani na wakala wako ambao ni wachawi wa Ruiru, wachawi wa Kiambu, wachawi wa Kwihota, na wafuata kwenye mashimo yenu, na wafuata kwenye vilele vyenu, na wafuata kwenye madhabahu zenu, kwenye bedroom zenu, naingia kama radi huko, na wapiga, na wapasua, na wateketeza, na waharibu kwa jina la Yesu. Sikung'oa mapando. Naamka asubuhi leo hii ukinipa kamba nitaruka mpaka kesho. Maumivu ilisha yenyewe. Nikaamka asubuhi nikaambia watoto wangu siumwi. Akaniambia ulifanyaje? Nikamwambia nilishughulika na aliyepanda. Na wewe lazima ujue kunaye ambaye anapanda. Yeye mpanzi, ukishughulika na yeye biashara yako itainuka. Ukishughulika na aliyefunga watoto wako, watoto wako watafanikiwa. Ukishughulika na aliyefunga kijiji chenu, kijiji chenu kitainuka. Utaanza kuwa na nyumba za mawe kule, utaona nyumba za ghorofa kule, utaona wewe umekuwa director, umekuwa mwajiri, watoto watasoma, biashara zitainuka, utatoka kwenye maisha duni, utakuwa tajiri wa kuajiri wengine kwa jina la Yesu. Lakini usipofanya hivyo, wewe unashughulika na magonjwa, napiga magonjwa. Choka na magonjwa Bwana. Choka na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ungekuwa unajua ni nini iko ndani yangu, ningekwambia ya kwamba ungemeza tu kidogo ninachokwambia wiki hii wewe utakuwa mtu wa tofauti kwa jina la Yesu. Tatizo hatutaki kutoka kwenye hali zetu, lazima uchoke kwenye hali hiyo ulio nayo, maana sio ya kwako. Jiulize, kwa nini wanaume wanaendesha Prado na mimi sina hata baiskeli? Nakataa maisha duni, nakataa. Yaani nilianza kushindana mpaka baba mwenyewe akaanza kunitokea, akaniuliza, akaniambia pale, akaniambia binti yangu Lydia, tayari umerudisha vyote. Nataka nikwambie hivi, mwaka huu hauishi kabla sijapata gari mpya. Sio ya bishop, yangu. Naipigania, yani nimeshaanza kuiona yenyewe. Nikasema mnayefunga nisipate, lazima mwachie. Na wapiga, mlisema nitatembea miguu, nakataa maisha yangu kuishi kwenye maisha hii, sio ya kwangu, na wapaswa, mwachie kwa jina la Yesu. Kwa nini nakwambia hivyo? Najua niko na maandiko mengi, lakini nakwambia hivyo kwa sababu jiulize hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Gwajima alikuwa muuza makaa. Mchoma makaa. Ulichoma makaa gunia miaka ngapi? Ndio ulipe school fees. Sio ya kukula, ya kulipa school fees. Bwana Yesu asifiwe. Mchoma makaa ametoka kwenye hali ya kuchoma makaa, ako na helikopta za kwake na hajawahi toa shilingi moja. Utajiri wake huwa anauweka wazi. Siku za kwanza alitangaza tu akasema, mimi vile mnavyoniona nitanunua gari nzuri. Akakaribishwa akaenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile nimeenda kule sikuwa nimebebwa na hama, nilibebwa nayo kabisa. Niko naona hama zinapita tu, nasema kwa hizi gari sio zetu hizi. Nikaambia naingia hii. Nikaambia huyo bwana harusi na bibi harusi songeni, naingia. Wakaniambia kwanza tulikuwa tunakungojea ndio uingie uimiliki, uipeleke ufufuo na uzima. Nikaambia vile vile mmesema nimeingia hapa kwenye ulimwengu wa roho, hata wewe unayeiendesha na wahamisha na hama hii naipeleka Ruiru ihubiri injili kwa jina la Yesu. Akaniambia wewe mama vipi? Nikamwambia ndio hivyo. Isaa kuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Baba after that alienda akahubiri. Anapita pita hata hana shilingi kwa mfuko. Sababu ni mtu amekaribishwa. Akaona magari mazuri tu kwenye garage. Akasema, akaambia yule mchungaji walikuwa naye mwenzake alikuwa amemkaribisha. Hizi gari si kuuzwa zinauzwa? Akasema eh. Akaambia si twende tujaribishe hivi. Wakaenda wakaingia, wakauliza mwenyewe, hizi gari unauza? Ndio, mzungu. Akauliza hii tunaweza tukajaribisha? Akasema eh, mnataka gani hii? Akaenda kwa hama ile ya red. Akaenda wakaingia, akaitisha funguo, wakaingia. Yeye akaiseti kama dereva, akapewa funguo, akajaribisha. Yule mwenzake hajaingia, yuko nje sababu anaogopa. Muoga kweli. Hiyo vitu za nguvu huwa zinaogopwa eh. Nienda Mombasa nikakalia Prado moja. Tulioenda naye ni mchungaji mnene, Nikamwambia si tuingie, hizi ndizo vitu za ufalme. Akaniambia wacha nikae hapa nje. Nikamwambia wewe kaa hapo ningojee. Kaingia. Alipoingia vile vile akasema, Baba, katika jina la Yesu, vitu vyote umetupa sisi kama wanao, na vile vile kwa jina la Yesu Kristo nachukua hii hama vile vile ilivyo bila kubadilisha chochote, naihamishia Tanzania, Ufufuo na Uzima itumike kuhubiri Injili kwa jina la Yesu. Na akatoka akarudisha funguo akaenda. After that walikaa siku chache, akarudi yeye Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa. Naongea hivyo ndio nikutie moyo, kwa sababu tumesoma mafundisho, masomo mengi mpaka haikusaidii. Niko na mengi niliandika, lakini haitakusaidia. Angalau nikupe hii ikusaidie, ikutie tumaini ya kwamba hali yako sio permanent. Unaweza ukatoka kwenye hali yako ukawa mwajiri, ukawa na nyumba ya kwako hapa Ruiru, ukawa na nyumba yako Kileleshwa, ukawa na nyumba yako Lavington, ukawa unatoka Lavington unakuja ibada Ruiru. Tatizo wengine akipata ndio kwa heri. Unajua Mungu anaangalia. Mimi nimehama huko ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amekaa nyumbani akapigiwa simu. Yaani hii message. Akaambiwa ile mwenye ile gari ambayo tulienda kujaribisha unakumbuka? Anasema hiyo ni kama karibu mwezi sasa, wiki tatu. Sema naikumbuka. Akasema anasema halali, akona siku tatu halali. Alitokewa na mtu akamwambia hii gari mpe yule mchungaji Mwafrika uliyemuona mfupi alikuwa ametoka Afrika. Akabisha. The following day yule mtu akamtokea tena akamwambia, nimekwambia hii gari umpe yule Mwafrika mhubiri aliyekuwa ameikalia. Akasema hakuna. Mara ya tatu alipotokewa alimwambia usipompa na kuondoa, mpe yule akasema, akaanza kutafuta yule alikuwa amekaribisha baba. Akamtafuta akamwambia yule mhubiri mdogo alikuwa amekuja, yuko wapi siku hizi? Akamwambia asharudi Afrika. Akamwambia jamani, silali, nimetokewa na mtu ameniambia nimpe ile gari. Akapeana bahasha na funguo, akaisafirisha ile gari kwa gharama zake. Baba aliambiwa tu kuna gari yako pote, enda uchukue. Tax kila kitu imelipwa. Vile vile na ndege ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndege ya kwanza alikuwa anahubiri tu. Vile unaona Lydia anapenda kuhubiri. Amen. Akasema hivi karibuni tutanunua gari ya huduma. Mimi naona tutanunua ndege, ndio kama vile wanasiasa na wao huwa wanatoka eneo fulani wanaenda kupiga siasa, na sisi tunatoka eneo hili tunaenda kupiga siasa maeneo fulani ya injili ya Yesu. Watu wanasema amen, amen, amen. Kama mimi ningekuwa nimesema amen. Afikiria, kwani huyu jamaa hapa kuna pesa kweli? Sema usijali, kwa imani. Baadaye akakaribishwa kwa mikutano Japan. Alipoenda Japan, kuna Mjapan pale alikuja kwenye ile mkutano amevaa marapa, sio viatu bwana, marapa, hizi plastic sandals, mzee kufa mtu, yaani sandals zenyewe zimeisha, amekaa pale. Baba akapiga injili, wakaondoka wakaenda city nyingine. Wakitaka kwenda wanampata naye amekuja. Hai! Wakatoka hapo wanataka kuondoka waende mji mwingine, ndio huyu tena. Baba akauliza, huyu mzee anatafuta nini kwangu? Nishamuombea, mbona kila mkutano nikienda yuko? Baadaye ikawa sasa wamemaliza mkutano, wanataka kwenda shopping. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kutaka kwenda shopping, naye akakuja akasema, na mimi naomba niende na nyinyi shopping. Baba akamwambia, wewe wacha utani bwana, wacha kututania. Sababu baba alifikiria huyu amekuja tu kwa kwanza, maybe ni mjumbe wa kuzimu huyu. Akawa hataki yani. Wako na watu wachungaji wengine akasema hakuna. Akina Rabi Baraka wako pale. Baba akamwambia hapana, nataka naomba tu niende na nyinyi. Baba akamuuliza, wewe? Kwa hiyo ukiangalia kuanzia kichwa mpaka miguu. Akamwambia wewe, tunaenda na wewe, unaenda kufanya nini? Unaenda kutununulia. Sababu alikuwa amechoka kufua nguo, akasema yeye naenda kuwanunulia.
Huyu akatununulie, bwana hajajinunulia. Akatununulia, nikamwambia nitaenda kununulia. Akamwambia tumuulize pesa ngapi? Akamwambia utatununulia za pesa ngapi? Akasema kila mtu kama 500,000 500,000 shopping tu ya nguo. Hayo akasema hakuna. Hakuna. Akasema kweli kabisa nitawanunulia. Nyinyi mchukue zile mnataka, hata mkitaka zaidi nitalipa. Hata kama ni milioni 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 nitanunua. Wakasema basi twende tu. Tuone kile kitafanyika. Wakaingia pale. Mtu anachagua bila utaratibu, suti suti, yaani unachagua chochote kile akili yako inakwambia. Wakachukua, wakachukua, wakachukua. Baadaye wakapeleka pale. Wanangojea waone kama atakwepa. Akatoa pesa bwana, mpaka anawauliza si mngeongeza. Asiishi. Wakalipa. Baadaye akamuuliza, akafikiria imeisha sasa, atilisa akatuondokea kwa sababu tumempeleka hasara kidogo. Wakarudi sasa, wakapanga wanataka kuondoka kurudi Afrika. Naye yuko pale akasema, baba naomba na mimi niende na nyinyi. Na hachinji viatu, mara ni ile ile. Habadilishi. Akamwambia wewe uende na sisi wapi? Huko kwenu. Hapana. Wewe si ni wa huku, kaa huku. Akasema naomba niende na nyinyi. Baba akajua tu, sababu simlipii tiketi, shauri yake. Baba wakati waliingia kwenye ndege, naye alikuwa kwa ile ndege. Ameshakata tiketi zake, yuko pale. Wakakaa wakaenda. Kufika Tanzania sasa ni siku ya Jumapili. Yule Mjapani huyo yuko hapo tena. Hata anapewa interpretation, anauliza ati amesema nini? Akasikia amesema nitanunua ndege ya kuhubiri Injili. Akaambiwa yule msichana alikuwa pale anaitwa Yuka, alikuwa ana translate Mjapani, akasema mwambie nitainunua hiyo ndege. Yuka yule wa kutranslate akanyamaza, akasema hapana, maybe hana kichwa nzuri. Akamuuliza na Kijapani, ati umesema nini? Akasema mwambie baba nimesema nitanunua ndege, akwambie ni pesa ngapi. Yule mzee akastuka. Baba akastuka akasema mwambie aache kututania sisi. Ipi ni ibadani, asipandishe hasira zetu sisi. Aache tuishi na mashinda zetu. Sasa baadaye walipotoka, yule mzee akasema mimi nataka nikununulie ndege. Nilisikia unataka kununua helikopta, nataka niinunue. Akamwambia uko na account ndio nikuwekee pesa, na nataka nikuwekee pesa yote na ya kukutrainia mapilot. Baba akakuwa hana maneno, ameisha nguvu. Akapeana, akaenda kwa bank akawauliza, can we have an account ya kuweka hii pesa? Akaambiwa hii pesa haiwezi ikawekwa anywhere hapa, not unless unataka kufungua banki yako. Manake baba akakumbuka ile maneno, nitakubariki mpaka ukose mahali pa kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii maneno inakuanga kama ni kawaida, lakini ipo kweli. Mimi juzi nimekuwa na ndoto ya ajabu sana. Niliona niko na pesa, sijaiona pesa nyingi hivyo. Watu wakajaribu kunifuata, nimewakatakata wote. Na lakini nakwambia pesa zinakuja kwa jina la Yesu. Yaani zipo. Yaani nikikwambia zipo, niamini zipo. Wewe kama huna uwezo, wewe usiamini tu. Wewe kaa tu, lakini utaiona, ila unawezekana. Sitaki kusema kama yule mtumishi wa Mungu. Utaikula tu, lakini utakuwa unakula ukisema na kweli tuliambiwa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndege ikalipiwa cash na ikanunuliwa. Majeshi majeshi. Na hivyo hivyo ndio huduma imeenda mpaka sasa ya ufufuo na uzima. Maanake kutoka kwa mchoma makaa mpaka mwenye ndege za helikopta sasa hivi ziko nne. Hakuwa na kiwanja cha kwake, mtu akakuja from nowhere akamwambia naona nikupe kiwanja, akampa kiwanja. Wengine wanaume wakakusanyana na huko na wanawake wakakuja wakamjengea ghorofa, ikakuwa iko ready, akaambiwa hamia kwako sasa. Inawezekana, lakini unatakiwa ufanye nini? Lazima uwashambulie waliofunga kamba maisha yako, waliofunga kamba kijiji chako, kamba zao leo ziyeyuke, ziwe kama kitani, na maisha yako Ifunguliwe tena, maisha yako inyoke tena katika jina la Yesu. Sasa naomba kila mtu asimame ili tuanze kushambulia kamba zote katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo nataka kila mtu ajipiganie. Amen. Yaani hapa kuna watu watakata kamba, watakuwa na ndoto za ajabu. Biashara za wengine hapa zimekaa zimelala. Kuanzia leo utaota ndoto zikushangaze. Ushinde haya. Kumbe mimi nakuanga na biashara ndogo kubwa na nilikuwa nafikiria ni biashara kubwa. Nafikiria ni ya kawaida. Kuna mtu hapa ambao bosi yake amekuwa amemkanyangia, badala ya kuachilia pesa zake kama alivyostahili kulipwa, amekuwa akimlipa pesa kidogo, akishambulia aliyefunga. Mwachiri kuanzia leo atakwambia njoo, naona you qualify for more money. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa navaa uwezo. Naomba tuombe sala ya toba kidogo kwanza. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, na kuomba usiku wa leo unisamehe dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu. Nitakase Bwana dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusafisha na udhalimu wetu wote. Baba, nakuomba unitakase na damu ya mwanao Yesu. Nioshe leo, nifanye upya, nifanye mwanao kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya mwanao jioni ya leo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa katika jina la Yesu naingia kwenye ulimwengu wa roho, ninashambulia wote walionifunga kamba za umaskini, kamba za magonjwa, kamba za mateso, kamba za aibu, kamba za kichawi. Kwa damu ya Yesu na washambulia leo wachawi, washirikina, waganga, wafuga majini, na wafuata leo kwenye ulimwengu wa roho, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Nataka utumie mikono yako sasa kuwapiga. Ukifunguliwa mikono, macho yako ya rohoni uweze kuona wakati unasema napiga, uone wanaopigwa utashangaa. Yule ambaye anasema napiga, neno linaenda lakini hawapigwi. Lazima uwapige rohoni. Ukipiga sasa wanapigwa kweli kweli. Sema nawapiga, nawapiga, nawapiga watesi wa maisha yangu walionifunga na kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za mateso, na washambulia leo, na washambulia leo, na wapiga, na waponda, na wapasua pasua, na wateketeza leo. Ya baba baba baba, anza kuwapiga ila kata baba baba baba, na wapiga, na wapiga leo, na wapiga, na wapiga wachawi wote, na wapiga leo, ila kata baba baba baba, na wapiga, na wapasua pasua, na waponda wachawi wote, na waponda, na wapasua pasua, ila baba baba, ya mama mama, kata baba baba, naingia kwenye ulimwengu wa roho, na waponda leo, na wapasua pasua walionyosha kamba mbichi, wakafunga familia, wakafunga na umaskini, wakanifunga na magonjwa, wakanifunga na udhaifu, na waponda leo, na waponda, na wapasua pasua, ila baba baba baba, nakata baba baba, piga piga piga.
Na wafuata kwa damu ya mwana kondoo wote ambao wanashikilia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila mashetani wanaohusika na wafuatilia kwa uwezo wa Bwana. Na washa moto juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Wanaoshikilia amani yangu, wanaoshikilia afya, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Nikiwa silaha za Bwana za vita, hamna uwezo mbele zangu, hamna uwezo. Na wafuata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na wakamata kwa mkono wa Bwana. Imeandikwa, na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na kuwa hodari katika Bwana. Wote na wakamata kwa mkono wa Bwana wa chuma. Baba akasema ya kwamba, je, hamjui kwamba ninyi ni wana wa Mungu, wana wa aliye juu? Na wakamata kwa uwezo wa Bwana. Hamna uwezo na washinda siku ya leo. Na wafanya vita nani kwa uwezo wa Bwana. Wanaoshikilia kasi ya mtu huyu, wanaoshikilia kasi yangu, na wafuata kwa uwezo wa Bwana. Kamba ambazo zimenishika kwa namna ya kichawi, zimenishika kwa umaskini, na zifuata kwa uwezo wa Bwana. Kamba ambazo zimeshika akili ya mtu huyu, na zifuata, na zifuatia.
Achia maisha mtu huyu, achia familia yake, kila kamba zinazoshikilia familia yake na zikatakata, kila mkono wa kichawi mbele zake na upaswapaswa kwa uwezo wa Bwana na ukatakata kwa damu ya mwana-kondoo. Achia maisha ya mtu huyu, achia familia yake, achia tumbo lake la uzazi na kukamata kwa uwezo wa Bwana, na washa moto, na washa moto, kila kamba zote za kuzimu na ziteketeza kwa uwezo wa Bwana, na washa moto katika anga, na washa moto, na washa moto, achia, achia maisha mtu huyu, na washa moto, na washa moto, riboshakatarabashandara baba, achia, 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 achia.
Baba, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nawafuata walionifunga kamba za magonjwa, kamba za mateso, kamba za aibu, kamba za leo kwa damu ya Yesu, shangazi mchawi, mama mchawi, mjomba mchawi, nyanya mchawi, jirani mchawi, na wafuata leo, na wafuata leo, na wafuata leo kwenye ulimwengu wa roho. Mwajiri mchawi, mwanabiashara mwenzangu mchawi, kwa jina la Yesu na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapasua pasua, na wateketeza, na waharibu katika jina la Yesu. Na wapasua, na wapasua pasua, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Naingia kwenye ulimwengu wa roho kama rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita imeandikwa, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Leo kila ukuta walioniwekea naruka leo, ukuta wa mateso, ukuta wa umaskini, ukuta wa balaa, ukuta wa maumivu, naruka leo. Na wafuata watesi wa maisha yangu, na wafuata washirikina, wachawi, waganga, na wapasua pasua, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza leo, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa jina la Yesu, kila kamba nilizofungwa kwenye maisha yangu zikazuia maendeleo kwenye maisha yangu, zikafunga hatua, zikafunga afya, zikafunga ndoa, zikafunga biashara, zikafunga uchumi wangu, zikafunga maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Ewe shetani, na kushinda leo kwa damu ya Yesu, na kushinda, na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nakata kata kamba zote zilizonifunga, nakata kamba za umaskini, nakata kamba za mateso, nakata kamba za mauti, nakata kamba za ukuzimu. Weza kukata sasa, kata, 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 kata. Nakata kamba zote, kata, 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 nakata kamba, nakata kamba, kamba za mateso, nakata, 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 nakata kamba za mauti, nakata zote, nakata, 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 ira baba baba baba. Yara baba baba, nakata kamba zote, kamba za mateso, kamba za umaskini, kamba za laana, nakata, nakata zote, irakata raba baba, imama mama, nakata kamba zote, sofunga maisha yangu, nakata kamba zote, nakata kamba, kamba tangu tumboni, nakata zote, kamba za mateso, kamba za umaskini, kamba za umaskini, nakata zote, katika, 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 irakata raba baba, roko baba baba baba, yama baba baba, nakata kamba zote, sofunga maisha yako, nakata kamba zote, kamba za mateso, kamba za umaskini, katika, katika, katika kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Ishara baba baba, rakata baba baba, nakata kamba zote, kamba za mateso, katika kwa jina la Yesu, katika, katika mwachie irabosha baba, mashetani wote mliogeuka na kuwa kamba, leo nawafuata kwenye ulimwengu wa roho na wateketeza leo. Irakata baba, kata kamba zote, sofunga maisha yako, kata kamba kwenye ndoa, kata kamba za familia, kata zote. Irakata baba, mashetani mliogeuka na kuwa kamba Andiko, je, neno langu sio kama moto, asema Bwana, nayeyusha moto, natuma moto, naachia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, nayeyusha kamba zote, kamba za mashetani, kamba za mashetani, kamba za mateso, kamba za balaa, katika kwa jina Yesu, katika, katika, katika kwa jina la Yesu. Mwachie, achie maisha yake, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Rabobobo shakataraba, imama mama, rakatarababa, yarababa, irakatarababa, isharababa, rakatarababa, imama baba. Mashetani mliogeuka na mkawa kama kamba na wateketeza wote katika kwa jina Yesu. Mwachie, achie hatima yake leo, achie hatima yake leo, achie hatima yake leo, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Rabo shakatarababa, irakatarababa. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kila kamba zote nilizofungwa nazikata, nazikata kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa nitafanikiwa mimi, nitakuwa na afya njema, nitamiliki kiwanja, nitamiliki biashara, nitamiliki nyumba ya kwangu, nitamiliki fedha nyingi, nitamiliki gari ya kwangu, nitamiliki huduma kubwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitamiliki ndoa njema, nitamiliki ndoa njema, nitasoma, nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa, nitafanikiwa kazini, nitafanikiwa kwenye biashara, nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Jumapili hii mkaribishe mtu, tutasonga mbele kuanzia pale pale, tutakata kamba zote ambazo zimefunga maisha yetu, zimefunga vijiji, na maisha yetu itanyoka katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana Yesu makofi unapotafuta mahali ukae, ili tumtolee Bwana sadaka zetu katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako unapokaa chini ili tumtolee Bwana na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Ningeomba usitoe tu sadaka ukiwa umenyamaza, inenee jambo. Kila sadaka iliyotolewa madhabahuni ilinenewa jambo, ikapewa jina. Ila ni malimbuko, sadaka ya shukurani, sadaka ya kuvunja kila nira la utumwa, sadaka ya kutoka kwenye dhiki, na hakika mambo yale ikageuka na ikawa baraka. Nakumbuka kuna mtu mmoja ambao alikuwa anasema ukienda kwa nyumba ya Bwana ni vyema kwenda na sadaka. Amen. Ukiwa huna sadaka kabisa na huna chochote kwa nyumba yako, manake hata viatu huna, basi beba maji. Ukibeba maji unamimina kwenye madhabahu ya Bwana, unatoshelesha dhamira ya Mungu ya kwamba wewe hata kwako huna nguo, huna hata saa, huna chochote, hata chakula huna, unataka sasa Mungu akuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hatujafika hapo sasa sisi. Amen. Kwa hivyo shika sadaka yako na mkono wa kuume. Nataka uipe jina ya kwamba wewe sadaka leo na kugeuza, nakupa kichwa cha somo ya leo ya kwamba kupitia sadaka hii nayeyusha na kukata kamba zote zilizofunga maisha yangu, zilizofunga uchumi wangu, zilizofunga afya yangu, zilizofunga hatua zangu za maendeleo, na kata kamba zote kupitia sadaka hii kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu nashukuru kwa sadaka hii ambayo tumeleta kwa nyumba ya ufufuo na uzima, na igeuza iwe kichwa cha somo ya leo ya kwamba ni silaha ya kukata kila kamba zote ambao adui ametufunga nazo, na yeyusha na kukata kamba zote kwenye maisha yetu, kamba za kwenye uchumi, kamba kwenye afya, kamba kwenye familia, kamba kwenye uchumi, kamba kwenye elimu, na kata kamba zote ambazo zimefunga maisha yetu kupitia sadaka hii katika jina la Yesu. Mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda, naomba ukambariki kweli kweli, Mpaka akose mahali pa kuweka, na sifa na utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Moses, naomba utupe wimbo kwa jina la Yesu. Tumtolee Bwana tukiwa tumetulia tu. Tumtolee Bwana. Moses atupe wimbo kwa jina la Yesu.
Hey, wa neema, Yesu wa neema kubwa. Yesu wa neema kubwa. Hey, wa neema, Bwana Yesu wa neema kubwa. Yesu wa neema kubwa. Hey, wa neema, Masia wa neema kubwa. Yesu wa neema kubwa. Hey, wa neema, Mwokozi wa neema kubwa. Yesu wa neema kubwa.
Amen. Amen. Kama tunaendelea kutoa sadaka, nisome andiko moja kwenye kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 5 na mstari wa Zaburi 18 mstari wa 5. Psalms 18 verse 5. Maandiko inasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kumbe kuna kamba za kuzimu ambazo zinaweza zikamzunguka mtu, na pia mitego ya mauti ikamkabili. Huyu ni Daudi anasema kamba za mauti, kamba za kuzimu zilinizunguka. Kuna watu wengi wamezungukwa na kamba za kuzimu. Pia Zaburi 116 mstari wa 3, maandiko inasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Kuna watu wengi unakutana na wao wamejaa taabu na huzuni. Yaani ukikaa na wao hutaki ku identify your life with them. Kwa sababu kila kitu anakwambia ni huzuni tu, ni taabu tu, taabu anazopitia. Akitoka kwenye taabu moja anaingia kwenye taabu nyingine. Maanake nini? Kuna kamba za mauti ambazo zimefunga yule mtu, ndio unaona amejaa huzuni, amejaa taabu, amejaa dhiki. Pia Zaburi 119 mstari wa 61, kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Kuna kamba za wasio haki ambazo zinaweza zikamfunga mtu. Zaburi 140 mstari wa 5, wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba. Kumbe watu wenye kiburi wanaweza wakakufichia mtego na kamba. Wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Matanzi kazi yake ni kufunga. Naona kama spider webs. Shawaiona spider webs? Zile nini za buibui. Zinakuanga kazi yao ni kutega. Zinangojea zile wadudu ambao ni wadhaifu, ikishika pale ndio imekamatwa. Kwa hivyo shetani huwa anatumia kamba ili kufunga maisha ya watu, anatumia matanzi kufunga maisha ya watu. Isaya 58 na mstari wa 6 imeandikwa, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Maanake kuna kamba ambao shetani amezitumia kupitia wakala wake wachawi na washirikina ili kufunga maisha ya watu, kuweka nira, kuweka kongwe la utumwa kwenye maisha ya watu, ndio awatumikishe, ndio awatumie kama vile anavyotaka. Lakini jioni ya leo ninataka tusimame sasa, ninapomalizia tuzivunje kila nira zote ambazo zimekuja kwenye maisha yetu kwa sababu ya zile vifungo, na maisha yetu tutaenda tukiwa huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Naomba tusimame sasa ili tuahirishe ibada yetu mpaka Jumapili. Tutaendelea pale pale, na kamba na nira zote zitakatika, matanzi yatakatika, na maisha ya watu yatafunguliwa tena katika jina la Yesu. Naomba ufunge macho sasa, niombe katika jina la Yesu. Shara bobobobokotori kataraba.
Shaikarama hilo baba yakataraboboboshiki mokotorikataraba. Imeandikwa, je, neno langu sio kama moto, asema Bwana wa majeshi, na nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto kwenye ibada hii, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto leo. Yakatarabababa irabashakatarabababa. Nasambaza moto, moto wenye macho, moto wenye akili. Nateketeza kamba zote zofunga maisha ya mtu huyu, zofunga nafsi, zofunga moyo, zofunga mwili wake, zofunga biashara leo, zofunga kazi yake, zofunga uzao leo. Naachia moto, naachia moto ya mama makataraba irakatarabababa irabashakatarabababa. Moto wa Roho Mtakatifu tembee, moto usiovumilika. Nateketeza kamba zote zofunga maisha yake, nateketeza kamba, kamba za kichawi, kamba za laana, kamba za mateso, kamba za mauti, kamba za kuzimu, zofunga maisha yake, zofunga ndoa, zofunga akili, zofunga baraka zake. Nateketeza kamba zote, nateketeza, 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 nateketeza. Teketea, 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 teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Raboboshakataraba. Enyi mashetani mliogeuka na kuwa kamba, mkafunga binti yule, mkafunga moyo, mkafunga nafsi, na wateketeza leo, na wafuata kwenye ulimwengu wa roho, na wateketeza wote mliokaa kifuani, na wateketeza mliokaa kifuani, na wateketeza mliokaa kwenye nafsi, mliokaa kwenye mwili, na wateketeza leo. Teketea wote, teketea, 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 teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yakataraba raboboboshakataraba imamamamama rakatarabababa yarabashakatarababa. Na vunja vunja kila kongo la uzima, na pasua pasua matanzi yote yaliyofunga maisha yake, yaliyofunga ndoa, yaliyofunga uchumba, yaliyofunga uzazi. Nateketeza leo kila matanzi yaliyofunga maisha, nateketeza yote. Teketea, teketea, yamefunga watoto, na yateketeza leo, yateketeza, yateketeza. Enyi mashetani mliogeuka na kuwa kamba, na wafuata kwenye ulimwengu wa roho, na wateketeza wote, na wateketeza wote, na wateketeza wote kwa moto wa Roho Mtakatifu, na wafyatulia mbali kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achia maisha yake, umempea umaskini, umempea utasa, na kuteketeza leo. Teketea, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Enyi mashetani mliogeuka na kuwa kamba, na wateketeza wote, teketea wote kwa jina la Yesu. Achia binti yule, achia binti yule, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa moto wa Roho Mtakatifu, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Naagiza malaika, kamata upanga sasa, anza kukata kata kamba zote. Naagiza malaika, kamba zofunga maisha yake ziyeyuke, ziteketee, kata kata zote, kata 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 kata, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na leo nafungua maisha ya mtu huyu, nafungua biashara yake, nafungua hatua zake leo, nafungua kazi yake leo, nafungua afya yake leo, nafungua maisha yake, ndoa yake naifungua, mafanikio yake naifungua leo katika jina la Yesu Kristo. Afanikiwe, afanikiwe, asome shule afanikiwe, afanye biashara afanikiwe, afanye kazi afanikiwe, apate promotion, apate fedha, apate mtaji wa kwanza biashara, ainuliwe na Bwana, amiliki kwenye eneo lake la kazi, amiliki kwenye eneo lake la biashara, amiliki kwenye shule, amiliki kwenye maeneo anayoishi, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natangaza baraka, natangaza ushindi, nafunga na kuvunja kila kamba za mauti, nazikata leo, nazikata leo kamba za mauti, kamba za huzuni, katika, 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 katika kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa Nafungua maisha yake, nafungua ndoa yake, nafungua uchumba wake, namfungua mtu huyu, namfungua leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ninatangaza yeyote Bwana wa Mungu ameweka hai huru, amekuwa huru kweli kweli, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Amen. Mungu abariki sana. Ibada ya Jumapili hapa itakuwa moto wa kuotea mbali. Karibisha watu wengi kwa jina la Yesu. Tuko na mkesha wetu hapa saa 4:45 tunaanza mkesha. Amen.